Damu ya Yesu naitegemea, damu ya Yesu naitegemea, damu ya Yesu naitegemea, damu ya Yesu naitegemea, damu ya Yesu ina nguvu zote,
Ina nguvu zote,
damu ya Yesu ina nguvu zote,
ina nguvu zote,
ina nguvu zote,
ina nguvu zote,
ina nguvu
zote, ina nguvu zote, ina nguvu zote,
hiyo, damu ina nguvu zote,
ina nguvu zote,
damu ya Yesu,
ina nguvu zote, ina nguvu zote, ina nguvu zote,
damu ya Yesu, damu ina nguvu zote,
ina nguvu zote,
ina nguvu zote,
ina nguvu zote, ina nguvu zote,
damu inaweza yote,
inaweza yote, inaweza yote, inaweza yote, inaweza yote,
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza yote,
inaweza yote,
inaweza yote,
inaweza yote, inaweza yote,
inaweza yote, inaweza yote.
inaweza yote.
Tuanze na maombi ya toba. Tunaanza na maombi ya toba kwa muda mfupi, alafu tunaachilia damu ya Yesu. Amen. Sema, Bwana Yesu, naomba toba, naomba rehema jioni ya leo kwa habari ya dhambi yangu na uovu wangu nilioutenda na njia mbaya nilizopita kwenye maisha yangu. Naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Dhambi ya maneno, dhambi ya kuwaza, dhambi ya kutenda, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Na iruhusu damu ya Yesu iingie ndani yangu, damu ya thamani ya Baba, damu yenye nguvu iliyomwagika pale msalabani. Asante e Baba kwa maombi haya ya toba ya muda mfupi, naamini umesikia maombi yangu. Naomba toba tena kwa habari ya mahali ninapoishi, kwenye lile eneo, mahali ninapokaa. Naomba toba kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, kwa habari ya vita niliyo nayo kwenye hilo eneo, eneo la biashara, shuleni, katika ulimwengu wa roho. Naomba toba e Bwana kwa habari ya dhambi na uovu uliotendeka, uliofanyika, ninaoujua, nisioujua, kwenye lile eneo, kwenye ile ardhi, kwenye ile nyumba, ofisini, maeneo ya biashara, tunakolima, tunakofuga, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Jioni ya leo nasimama mbele yako kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, na iachilia mahali ninapoishi. Haya, achilia damu, achilia, achilia, achilia tena. Usinyamaze mpaka nikwambie. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Kuna mambo mengi ya giza kwenye hilo eneo. Kuna mambo mengi unayoyajua usiyoyajua. Kuna siri nyingi za uovu zilizojificha kwenye Nilikuta damu kwenye malango, alikuta damu chooni, alikuta damu sebuleni, alikuta damu kwenye malango, alikuta damu kwenye lile eneo. Omba, omba, omba. Damu ya Yesu iende kazini kwako, ingia nayo kwenye ile ofisi ulio nayo, iende kwenye hicho kiti, iende kwenye hicho cheo. Hamia shuleni kwa watoto, watoto wanaosoma shule, omba. Aliye baby class, darasa la kwanza mpaka la saba, hiyo damu inaenda kwenye ardhi ya shule, kwenye majengo ya shule, kwenye mbingu za lile eneo, katika ulimwengu wa roho. Hamia shuleni, watoto walio day school, watoto walio boarding, peleka damu ya Yesu wanakolala, kwenye vitu wanavyokalia, kwenye vitanda vyao, madarasani mwao, damu ya Yesu. Form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, watoto walio chuo, eneo lako la biashara, wengine ni wakulima, wengine ni watumishi wa Mungu, wengine ni wafanya biashara, wengine ni wafugaji. Wanapoachilia damu zao katika ulimwengu wa roho ulizowahi kuziona na ambazo hujaziona, huo ni mlango wa shetani. Anaingia kwenye hilo eneo, amebeba roho ya mauti na uharibifu kwa ajili ya watu wa ile familia. Ikapora basanda imendere beshaya rabababa setapa yandiri mandara bashaya. Damu ya Baba, damu ya Baba, damu ya Baba kwenye hilo eneo, damu ya Baba chumbani, sebuleni, chooni, bafuni, jikoni, kwenye makochi, kwenye vitanda, kwenye maua, kwenye eneo lote. Oh, mipaka ya lile eneo, mipaka ya lile eneo, mipaka ya lile eneo, mipaka ya lile eneo, kona kwa kona, pembe kwa pembe, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, malango, malango, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wanapoingilia wachawi, wanapoingilia waganga, wanapoingilia wanaokuchukia, wanapoingilia washirikina, wanaokuja kiroho, wengine huwa wanakuja kimwili. Majoka haya unayoyaua yanaingilia wapi? Huyo ni shetani huyo. Endelea, endelea, endelea. Ndiyo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye miti, kwenye maua, mipaka ya hilo eneo, mbingu ya hilo eneo, katika ulimwengu wa roho, kwenye ardhi ya hilo eneo, tunaachilia damu ya Baba iliyomwagika pale msalabani, pale msalabani. Damu yako Yesu, damu yako Baba iteremke kwenye nyumba zao, ipite kwenye nyumba zao, maeneo wanakoiweka hiyo damu, hiyo damu. Tunaitegemea damu yako tu, tunaiamini damu yako, haijawahi kushindwa, inaweza yote. Damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu Kristo, nao wakamshinda yule shetani, joka, ibilisi mlaaniwa, kwa damu ya mwana-kondoo. Nami ninaachilia tena malaika wa vita waende kwenye hilo eneo. Omba, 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 omba. Kuna mahali wanaingilia, kuna mahali wanaingilia. Wamekuja na mauti, wameagizwa uhai wa mtu, wameagizwa uhai wa baba, uhai wa mama, uhai wa figo, uhai wa macho, uhai wa kuku, uhai wa ng'ombe, uhai wa mazao yaliyowekwa shambani. Wameagizwa kuchukua ule uhai, kuondoa na kuua kabisa. Yatosha, yatosha, yatosha walivyolia, yatosha walivyoteswa, yatosha walivyozika. Katika ulimwengu wa roho, mauti ina malango mengi kwenye eneo moja. Mauti inazo njia, mauti ina mahali pa kukaa katika ulimwengu wa roho. Omba, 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 omba.
Shia shia pori amanda rabababandeleleboshia. Weka damu ya kutosha, mimina ya kutosha, paka ya kutosha, mwaga ya kutosha, ya kutosha, ya kutosha, ya kutosha kabisa, mwaga ya kutosha kwa habari ya malango ya mauti kwenye hilo eneo. Nyuma yake kuna wachawi, nyuma yake kuna waganga, nyuma yake kuna washirikina, nyuma yake kuna wanaokutaabisha, wanaokuchukia, waliosema tutaona. Watesi wako na maadui zako huwa wanakuja kimwili au kiroho, na wanaweza wakawa na sura. Wachawi wanaweza wakawa na sura za wadudu. Wachawi au waganga au washirikina walikuja kwa sura ya paka. Mapaka yanayolia kwenye nyumba yako tu yanalia na kuongea kama watu. Walijigeuza wakawa na sura za wadudu, sura ya tandu, sura ya jongoo, sura ya paka, sura ya popo, sura ya bundi, sura ya mjusi, sura ya mende. Kwenye hilo eneo, damu ya Yesu haitabakiza chochote jioni ya leo. Saa imefika, majira yameachiliwa. Bwana wa vita ameinuka mwenyewe, amekuja kukupigania. Atakapoiona hiyo damu, atakapoiona damu yake atapita. Mwambie Baba, pita, pita, pita. Iangalie damu yako mwenyewe, tazama damu yako, mwambie pita, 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 Yesu nisaidie, pita Baba, pita Baba. Bwana ameshuka, Bwana ameshuka, ameshuka mwenyewe. Anaitwa Bwana wa vita, Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, jemedari wa vita, ni mtu wa vita. Alisema vita si ya kwetu, ni ya kwake. Ponda ribo shaya, ponda raba korienda. Ameshuka, ameshuka, ameshuka iliko damu yake, na yeye yupo. Mwambie pita, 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 iangalie damu yako, itazame damu yako, tulikoiweka, tulikoimimina, tulikoinyunyuzia, tulikoiacha, tulikoiweka, iangalie damu yako Baba. Pita, pita, pita kwenye hiyo nyumba, pita kwenye hilo eneo, pita kwenye hizo mbingu, pita kwenye hiyo ofisi, pita kwenye hilo shamba, pita kwenye hilo boma, pita, pita, pita bafuni, pita chooni, pita chumbani. Mwambie pita, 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 pita Yesu wangu, pita, pita Yesu wangu, pita, pita, pita e Baba, pita Bwana wa vita, pita jemedari wa vita, pita mfalme wa falme. Mwambie pita, pita, iangalie damu yako nilikoiweka. Omba. Nyie watoto mbona muombi? Wewe omba, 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 omba. Ombea shule yako, ombea masomo yako, ombea unachosoma, ombea ndoto yako, ombea nyota yako. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Nisikilize tena. Biblia inasema atapita ili awapige hao wa Misri. Amen. Sema Bwana Yesu, tayari umekwisha kupita, tayari umeiona damu yako. Saa imefika, majira yamefika. Pigana na Wamisri, piga wachawi, piga waganga, piga washirikina wanaoingia na kutoka mahali ninapoishi, kwenye biashara, kwenye uchumi. Pita, pita, piga, piga, piga. Mwambie piga. Mwambie, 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 mwambie. Piga wachawi, piga waganga, piga wa Misri, piga watesi, piga wanaowachukia, piga. Waliingia na mauti, walikuja na mauti, wameleta msiba, walileta mateso, wameleta laana, wameleta mapigo ya aina mbalimbali. E Baba, piga, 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 piga walioko ndani, walioko nje, wapigwe, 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 wapigwe. Bwana anawapiga. Mwambie Bwana, piga, piga, piga na mauti yao, piga na malango yao, piga na njia zao, piga, piga uganga wao, piga uchawi wao, piga ushirikina wao, piga vikao vyao, piga, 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 piga Bwana, piga, piga. Wewe unaweza kupiga, piga leo, piga leo, piga leo, piga leo, wapigwe kazini kwako, shambani kwako, wanaolima, waliojiajiri wenyewe, walioachiliwa, shuleni kwa watoto wetu, panda raboshienda, wachawi, waganga, washirikina. Yesu ameingia ndani ya malango, ndani ya nyumba, ndani bafuni, sebuleni, ameingia ndani, ndani ya shamba, banda la kuku, banda la ng'ombe, banda la kondoo, banda la kuku, ameingia, ameingia. Bwana wa vita anapiga, anapiga, anapiga wachawi, anapiga waganga, anapiga washirikina, anapiga watutesao, anapiga wanga wote waliojigeuza wana masura ya mapaka. Piga wachawi waliovaa sura ya paka, sura ya bundi, sura ya nyoka, nyoka tunaowaua mara kwa mara, sura ya tandu, sura ya nge. Hao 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 wamekuja kuua, walikuja kuua, wapigwe, wapigwe, ni kipigo tu. Bwana wa vita anapiga, piga, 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 piga. Mwambie Baba, piga, piga kipigo, wasiinuke tena, wasiingie hapa. Oh, piga, piga kipigo, wapigwe kipigo kikuu, pigo kuu, pigo kuu, pigo kuu la leo. Pigo la mauti liko juu yao, pigo la mauti liko ndani yao. Wapigwe, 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 wapigwe wote. Bado, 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 bado. Mwambie Baba, piga, wapigwe, wapigwe. Wanaosababisha watoto wanalia usiku. Alilala chumba kimoja, amejikuta chumba kingine. Wapigwe hao, wapigwe leo, leo, leo. Bwana ameingia ndani ya nyumba yako. Anza kuona Bwana yuko hapo, anapita kila kona, anaingia kila kona, anapiga wachawi, anapiga waganga, anapiga mauti yao, uganga wao, vikao vyao, sauti ya mauti, njia ya mauti, malango ya mauti, laana ya mauti, mateso ya aina zote. Bwana anapigana vita upande wako. Nimekuja kukupigania vita. Bwana amekuja kupigana hiyo vita. Apigane vita katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Wanapigwa, ndio wanapigwa kabisa katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina lipitalo majina yote. Wapigwe, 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 wapigwe. Waambie leo Bwana anawapiga. Wachawi wasikie, watangazie, watangazie, watangazie leo Bwana wa majeshi anawapiga, Biashara, anawapiga na kuwatoa na kuwaadhibu, anawapiga na kuwatoa, anawapiga na kuwatoa ndani ya nyumba yako, chumbani, sebuleni, chooni, kwenye uwanja, mipaka ya hilo eneo, mbingu ya hilo eneo, ndio anapiga, anapiga kazini kwako, waliokuwa wanakuonea kazini, waliokaa vikao ili wewe ufukuzwe kazi, wanapigwa na kung'olewa, wanapigwa na kutolewa, wanapigwa na kuangamizwa. Shuleni kwa watoto, kwa wanaolima, kwa wanaofuga, kwa waliojiajiri wenyewe, katika ulimwengu wa roho, kwenye eneo lako la biashara. Ndiyo, nisikilize tena, sikilize tena. Ndiyo, sema ninaamini na kupokea katika jina la Yesu. Tunahamia kwenye mitaa tunayokaa. Taa imefika, Bwana wa vita anashuka kwenye mtaa. Wale wanaoachilia mauti walioko kwenye mtaa, nilikwambia mauti lazima iwe na watu wanaokufahamu ndio waweze kwenda kwenye ufalme wa giza na habari zako na taarifa zako, ndio wanaweza kukushughulikia. Sasa Bwana atapita kwenye mtaa, atawashughulikia yeye. Amen. Sema naachilia damu ya Yesu kwenye malango yote yanayoonekana, yasiyoonekana, yaliyo ndani, yaliyo nje ya mtaa ninaotoka, mtaa ninaoishi. Naachilia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea. Baba, umeachilia neema hii mitaa wanayotoka, napeleka damu ya mwana kondoo na malaika wa vita kwenye njia zote na malango yote na barabara zote za mauti, za wachawi, waganga, washirikina wanaologa mtaa kwa mauti, waliobebesha roho ya mauti ili kuwaua watu hawa, ili kuangamiza ule mtaa na maisha yao na ndoa zao na watoto wao na kazi zao. Ninaachilia damu ya mwana kondoo. Kingeleka A, Kingeleka B, Kingeleka C, mtaa wa Sayuni, mtaa wa Neema, kata ya Muungano, kata ya Mlima Shabaha, kata ya Jiweni, kata ya Mwembeni. Omba, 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 omba. Kitongoji cha Umoja, kitongoji cha Amani, kitongoji cha Jiweni, kitongoji cha Kingeleka A, Kingeleka B. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Popo sika poshata pika pande poshete kikila papa riko, njia panda zote, ardhi yote, nyumba zote, damu ya Baba, mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, serikali kwa serikali, katika ulimwengu wa roho na mbingu za lile eneo. Saa imefika, saa imefika juu yao, saa imefika. Bwana wa vita ameingia, Bwana wa vita ameingia. Anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Mwambie Baba, ingia, pita kwenye huu mtaa, ingia. Haya, tamka neno la kuingia. Ingia, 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 ingia. Yesu ingia. Mwambie aingie. Ni yeye alisema anaingia kwa damu yake. Tumeshaiachilia damu yake, tumeshaiweka damu yake kwenye hiyo mitaa, kwenye hayo maeneo, mtaa kwa mtaa. Ni msako leo, leo ni msako, leo ni msako. Bwana wa majeshi ameshuka, Bwana wa vita ameshuka, anaitwa Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana wa vita, hodari wa vita, ni mtu wa vita. Ameingia kwa damu yake kwenye huo mtaa, kwenye hilo eneo, kwenye hizo nyumba, kwenye hilo ardhi, njia panda zote amepita, anaingia kwa damu yake, kwa damu yake, kwenye nyumba Za waganga, za wachawi, washirikina, watu tesao kwenye mtaa, watu logao kwenye mtaa, wanatumia mauti, wanatumia misiba, wanatumia maagano ya uganga na uchawi katika ulimwengu wa roho. Saa imefika, damu ya Yesu kwenye malango yao, damu ya Yesu kwenye njia zao, damu ya Yesu kwenye barabara zao. Bwana anapita. Pita kwenye huo mtaa, taja jina la huo mtaa, mwambie Yesu, piga sasa, piga, piga, piga. Anza kumwambia piga, atapita ili awapige hao wa Misri, hao wachawi, hao waganga, hao washirikina, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, barabara kwa barabara, njia panda kwa njia panda, popote wanakoishi, wanakopita, wanakolala, wanapigwa leo, wapigwe, wapigwe. Omba wewe, omba, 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 omba.
Roboko ramashaka rapako rikandarabasira remenderebesikarianda amandarabasira henderebekora rapandarabasika. Kwenye huo mtaa, kwenye huo mtaa, kwenye huo mtaa, Yesu kaingia, Yesu kaingia. Mwambie achilia kichapo, achilia kichapo, fanya msako, fanya msako kwenye huo mtaa, fanya msako nyumba kwa nyumba, fanya msako popote alipo mchawi, alipo mganga, mtaabishaji, mlogaji, mwambie Yesu achilia kichapo, piga hao, piga hao, piga hao, piga hao, piga hao, piga hao, piga, kamata, kamata, piga Yesu, kamata, piga, kamata, piga, kamata, piga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, wewe Baba, Baba umeingia, umeingia kwenye huo mtaa, piga, piga, wapigwe hao, wapigwe hao, wanaonekana, wasioonekana, wanaojulikana, wasiojulikana, peleka kichapo, watandikwa hao, watandikwa hao kwenye hiyo mitaa, ijulikane yuko Bwana ameingia kingereka, kingereka, Yesu ameshuka kwenye hiyo mitaa. Rapanda raba, yeye ni simba wa kabila la Yuda, wa kabila la Yuda, wa kabila la Yuda, anaunguruma kwenye hiyo mitaa, kwenye hiyo mitaa, wakoropo rekorapa rikanda rapako remenderebeko ramanda enderebe hakakakaka ikikikiki. Yesu andarabakura indilimandarabako andarabakora. Usibakize Bwana, usisaze Bwana, kamata wote, kamata, piga, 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 chinja, ua, ropopo, rapa, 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 rapo, rikanda rabako repeshaka. Inatosha, inatosha Bwana, tumeteseka, inatosha, tumetawaliwa, inatosha, tumekaliwa, inatosha. Oh, raba yendarebeshika yanda, tumetaabika, yatosha. Ingia Yesu, shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao. Mwambie Yesu, usisaze, awe wa kiume, awe wa kike, awe mkubwa, awe mdogo, piga, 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 kichapo kiendelee, kiendelee kwenye mitaa. Hicho kichapo kisinyamaze, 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 kisinyamaze. Ropokora handarapakata hindarapa hainda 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 rikikikikike ropokora riandarabasaka, paka wasalende, paka wasalende, warudi kwa Bwana. Wasiporudi ni mauti juu yao, mauti juu yao, mauti juu yao. Waachie mitaa, waachie watu hawa, waachie maisha yao, waachie kazi zao, waachie kwa damu ya mwanakondoo. Kingereka iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ijulikane ya kwamba yuko Bwana.
Yesu, yatosha. Wewe una hasira, pita na ghadhabu yako kwenye hiyo mitaa, pita na hasira yako kwenye hiyo mitaa, rarua, piga, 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 ua kabisa.
Damu ya Yesu Kristo.
Jesus.
Nisikilize tena. Amen. Tunahamia kwenye ukoo. Kila mtu atakuwa anataja ukoo wa kwao na kabila la kwao. Amen. Walio Wachaga na wale waliohamia Uchagani. Sijui huku nimesikia kuna Wasukuma. Wasukuma wenzangu mpo? Niwaone kwa mikono. Ndio, umeona? Nao watatu wanne. Hao wamekuja huku. Kwa makabila waliohamia huku ambao sio Wachaga, na wao waombe. Amen. Ajenda yetu ni moja tu. Ikishaingia damu ya Yesu, Yesu anapita kupitia damu yake. Alafu akipita ni kupiga tu. Si tu kwamba anapiga, anapiga na kuhakikisha anawatoa na kuwazuia. Anawatoa. Halo. Anawatoa na kuwazuia wasirudi tena, wasiingie tena. Amen. Sema naachilia damu ya Yesu. Nasimama katika ulimwengu wa roho, kwenye kabila ninalotoka, ukoo ninaotoka, palipo na malango yote ya mauti, ya shetani, ya kuzimu, ya wachawi, ya waganga, washirikina walioutesa ukoo kwa mauti na uharibifu, na achilia damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Baba uliye hai, ninaingia kwenye makabila yao katika ulimwengu wa roho. Ninaachilia na malaika wa Bwana wa vita wateremke kwenye hilo eneo, kwenye huo ukoo, kwenye hayo makabila, makabila wanayotoka, kabila la Wamachame, kabila la Wamarangu, kabila la Wamasai, kabila la Waodimos, Wauru, Wakibosho, Wapale na wageni waliohamia hapa Kingeleka, kabila la Vunjo, Wanarum. Omba, omba, omba damu ya Yesu. Taja kabila lako, taja ukoo. Mwambie Baba, damu yako, damu yako, naitegemea damu yako, naiamini damu yako, ni damu ya thamani sana. Katika ulimwengu wa roho, mahali wanakopitia, mahali wanakoingilia, mahali wanakotokea, malango yanayoonekana na malango yasiyoonekana, kwenye ardhi ya familia, kwenye nyumba zote za wanafamilia, nyumbani kwa dada, nyumbani kwa baba, nyumbani kwa mama, nyumbani kwa mume, nyumbani kwa mke, kwenye viwanja vya maeneo, kwenye mipaka ya boma, kwenye mipaka ya ile boma, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kwenye migomba, kwenye madhabahu za kifamilia, kwenye makaburi ya kifamilia, ndani ya nyumba na nje ya nyumba, nyumba zote za wanafamilia, tunaachilia ile damu ya Baba, ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, damu ya thamani, damu yenye uweza, damu yenye nguvu. Saa imefika, majira yamefika. Yesu Kristo, ingia, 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 ingia. Mwambie aingie. Anaingia kwa damu yake. Anapoiona hiyo damu anaingia. Mwambie Baba, ingia sasa. Ingia kwenye ardhi ya familia, mashamba ya familia, ingia kwenye makaburi ya familia. Nataka kusikia watu wanaoomba. Haya sio maombi ya kawaida, haya ni maombi ya vita, haya ni maombi yanayobeba ushindi. Ingia kwenye nyumba, kwenye vibanda vyote vya majoka, nyumba za mizimu ya ukoo. Mwambie ingia, nimeshaiachilia damu yako, ingia. Hatuwezi kuishi na hizo madhabahu, inatosha. Mwambie ingia, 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 ingia. Chumbani kwa babu wa kwanza, chumbani kwa bibi, ingia.
Ya ukoo, ingia kwenye masale yote, ingia kwenye miti ya ukoo, ingia kwenye migomba yote. Omba kama vile uko kwenye lile eneo. Omba kama vile uko kwenye lile eneo. Baba akishapita, Biblia inasema atawapiga wa Misri. Mwambie piga, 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 piga. Piga wachawi wanaoutesa ukoo, piga waganga, piga washirikina, piga wanga wote, piga warogaji wote, na mauti zao zipigwe, na uharibifu wao, na madhabahu zao. Piga miungu, piga mizimu, piga miungu, piga mizimu, piga mizimu, piga mizimu, na kuiondoa kwenye ardhi ya familia, kwenye boma letu, kwenye ukoo, kwenye kabila. Mwambie piga, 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 piga. Piga kwenye kabila la Wamachame, Wanarumu, Wamasai, wa Marangu, wa Odimoshi, wa Uru, wa Kibosho, wa Pale.
Kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea, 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 mwambie Bwana, piga, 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 pita, pita, pita. Mwambie Yesu apite, ashughulike nao kwenye huo ukoo, kwenye hiyo familia, kwenye hiyo nyumba. Baba, pita jioni ya leo, pita jioni ya leo, pita jioni ya leo. Piga, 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 usisaze walioko kwenye ukoo, wakina Farao wako kwenye ukoo, wakina Herode wako kwenye ukoo, wakina Hamani wako kwenye ukoo. Piga Yesu, piga Yesu, piga Yesu, piga. Achilia kichapo, achilia kichapo sawasawa, wote wote wakamatwe, walio wa kwanza mpaka wa mwisho, wanaotutesa, wanaotuzonga zonga usiku na mchana, wanawinda tu kutuloga na kutuua watoto wetu, ndoa zetu, familia zetu, uchumi unakoma, ni wao. Mwambie Yesu, pita, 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 ukipiga, maana umesema ukiona damu yako, oh Baba, hautanyamaza, utaachilia kichapo, utaachilia kipigo, utaachilia kipigo, utawatandika hao, hao watandikwe, watandikwe sawasawa, wapigwe sawasawa, wapigwe sawasawa, wapigwe sawasawa. Yesu, piga, usiwaache hata mmoja wao, hata mmoja wao, hata mmoja wao, wapigwe. Hao wa kike piga, hao wa kiume piga, huyo mganga piga, mzee wa mila piga, mkuu wa mila piga. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, pita na hapa, pita na hapa, na hapa, pita na hapa, shughulika napo. Wewe unajua ni wapi ambapo pana kusumbua kwenye maisha yako, kwenye ukoo wako, watoto wako, kwenye ndoa yako. Oh, mwambie Yesu, na hapa pita, shughulika napo, shughulika napo, maana tumeachilia damu, tumeachilia damu, tumeachilia damu. Yeye akiiona hiyo damu hataweza kuvumilia, hataweza nyamaza, hasira yake itawaka, itawaka, itawaka. Atashughulika nao, atashughulika nao, atashughulika nao, atatandika, fimbo zitapita, marungu yatapita, upanga utapita, hasira ya Bwana itakaa juu yao usiku na mchana, hawatanyamaza. Huyo Bwana hatanyamaza juu yao, juu yao, juu yao, mpaka wateketee, mpaka waishe, mpaka waangamie, mpaka wakuachie, mpaka watoke, mpaka waanguke, mpaka wafe kabisa, wamalizike wote, mpaka kieleweke kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kingeleka mpaka ieleweke ya kwamba Bwana ameshuka, Bwana ameshuka kutusaidia. Rapakora handarabako rikandarabasaka ropokora yandarabako, piga, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, shughulika nao. Hakika mwambie Yesu, nimechoka, nimechoka hii vita, nimechoka nayo. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana. Mimi nimeiachilia damu, wewe shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao mpaka kieleweke, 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 Kwa damu ya mwana kondoo, kwa hao watoto, kwenye hiyo ndoa, kazini kwako, kwa damu ya Yesu. Yesu kaingia, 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 anapiga. Hajaja kama Mungu mwenye rehema, ameshuka kama Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, anashughulika na watesi wetu. Ropo handarabakora manda indirimandarabako handarabasika, omba wewe rapako Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Sema ninaamini na kupokea. Kaa kidogo. Ndani yangu nasemeshwa kuombea kanisa. Naamini hapa tuko zaidi ya KKT, si ndio? Wangapi ni nje ya KKT? Nione ambao ni nje ya hapa. Amen, amen. Kwa tunawawakilishi. Anglikana, Moravian, Katoliki, ndio. Watu wengine, Sabato. Tupata mmoja. Amen. Pentecost. Amen. Nao wawakilishi. Safi. Nakupa mstari. Yaani usitoke hapa mpaka hiki kitu kimeeleweka. Leo tunaombea kanisa. Wanaocheza na kanisa leo ndio mwisho wao. Umeshanielewa sawa sawa? Kanisa ni nyumba ya Mungu. Yeye anayefikiri anaweza akatufuruga tu kienyeji, saa yake imefika mwisho. Tuwe tunamjua tuwe haumjui, taarifa itamfuata. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ile ya 17. Kutoka sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 9. Nianze na wa 8. Kuna lugha za kimaombi nazitafuta hapa kwa muombaji. Kutoka sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 8. Amen. Anza kusoma. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ili utoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Weka vizuri. Kwa hiyo hapa kulikuwa kuna ushindi wa aina mbili. Kuna wakati Musa alipoinua mkono wake, Israeli wakashinda. Akishusha, Amaleki walikuwa wanashinda. Kwa hiyo kuna wakati upande wa Israeli walipigwa, kuna wakati upande wa Amaleki walipigwa, kuna wakati upande wa Israeli walishinda, kuna wakati upande wa Amaleki nao walishinda. Akishusha tu Musa mikono yake, waombaji wa vita wakilegea tu, Amaleki huwa anashinda. Nini kikatokea? Ngoja uyaone haya, tusome. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Walipong'ang'ana waombaji, upanga wa Joshua ukawa na ukali. Amen. Kwa hiyo Musa akashikiliwa. Yule muombaji wakasema wamtegemeze. Sisi ndio tunaowategemeza wachungaji wetu. Amen. Tunawategemeza kwa njia ya maombi ili upanga uendelee kunolewa. Kumbe maombi huwa yanaunoa upanga wa vita katika ulimwengu wa roho. Subiri uone sasa, twende.
Bwana akamwambia Musa baada ya wale kuangamizwa. Tuko sawa? Haya, twende. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitafuta ukumbusho wa Amaleki. Weka pause. Nitafuta ukumbusho wa wachawi, nitafuta ukumbusho wa waganga, nitafuta ukumbusho wanaotutabisha kanisani, nitafuta ukumbusho wa wanga wote. Usiwe tena chini ya mbingu, mbingu za lile eneo la kanisa. Halo, subiri, twende soma, rudia tena. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Jehova Nisi. Weka pause. Waluteri wa Kingereka wakajenga madhabahu wakaita jina lake KKT Kingereka. Wakajenga, umejenga kwa Waanglikana, wamejenga kwa Wakatoliki, popote palipo na madhabahu. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa subiri, haya twende. Akasema Bwana ameapa atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Jengo madhabahu. Mungu wa madhabahu anafanya vita na Amaleki. Na hapa tuna Mungu aliye hai. Ndio maana kuna jina la Yesu. Tunapokea meza ya Bwana na damu ya Yesu hapa. Hapa tumeolewa, hapa tumefunga ndoa, hapa kuna Mungu hapa. Sasa nataka wawakilishi waje wakeketi wachache, Waanglikana wapande hapa. Nataka ni magoti, tumepiga magoti hapa. Kupitia hapa neno liende kule kwenu. Kupitia madhabahu hii Bwana ainuke afanye vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Halo, wale wawakilishi wako wapi? Moravian yuko wapi? Sabato, Anglikana, njoo, njooni mlionyosha mikono ambao sio Lutheran. Jipe moyo mkuu. Bwana akitutembelea hapa anatembelea na kwako. Piga magoti, piga magoti hapa, piga magoti hapa. Pate na Waluteri wachache, wale waombaji, wale wenye beti wako wapi? Ndio. Piga magoti chini. Piga tu magoti chini, mimi nakuongoza maombi. Hatuwezi kuchezewa chezewa tu hivi hivi. Eh? Ndio. Kila mtu ata connect kwao. Kila mtu atahamia usharikani kwake. Haleluya waombaji. Haleluya waombaji. Haleluya waombaji. Haleluya waombaji. Amen. Haleluya. Simama sasa. Amen, amen, amen. Sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu wetu mkuu katika ulimwengu wa roho. Neno lako linasema wewe unao upanga na unaitwa upanga wa Bwana wa vita. Upanga wa Bwana wa vita, inuka kinyume na wanaoharibu kanisa, walio wachawi, walio waganga, walio washirikina. Upanga wa Bwana inuka, fanya vita. Endelea, endelea, inua upanga wa Bwana juu yao. Hapa mbele omba, inua upanga wa Bwana, inua upanga wa Bwana uinuke, fanya vita na wachawi wanaolitesa kanisa, wanaolionea kanisa, wanaologa mchana na usiku. Kila ibada inarogwa, watumishi wanarogwa, washirika wanarogwa. Hawataki uinjilisti uendelee, hawataki uamsho ukue, hawataki watu waokoke. Wanaloga mchana, wanaloga usiku. Wainulie upanga wa Bwana wa vita, uinuke, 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 uinuke kinyume chao na kuwaangamiza kabisa na kuharibu maisha yao. Inua upanga wa Bwana. Upanga wa Bwana inuka, fanya vita, pambana, pigana, fanya vita, pambana nao, pigana nao. Aliye mchawi, aliye mganga, aliye mwanamke, aliye mwanaume, aliye msharika, asiye msharika, na wafuasi wake na watendakazi wake na Yuko wapi? Upanga wa Bwana unaingia kwake, unaingia kwake, tayari kwa kuangamiza Waamaleki wote, Waamaleki wote, Waamaleki wote waangamizwe kwa ukali wa upanga wa Bwana. Omba, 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 omba. Karamandorobosienda rabaka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wengine tunawajua, wataje kwa majina, peleka upanga,
Yesu anasema anamtafuta mtu, umepatikana wewe kusimama kwenye nafasi. Tamka hilo neno, achilia hilo neno ya kwamba e Bwana, uko upanga wako uliobeba ghadhabu, umebeba hasira, umebeba malipo kwa ajili ya watesi wa kanisa. Kwa jina la Yesu Kristo, achilia huo upanga, upanga wa Bwana jioni ya leo, kanisa kwa kanisa, simamisha huo upanga, mwambie e Bwana, upanga wako utembee, utembee kwenye kanisa, kwenye kanisa, kwenye kanisa, kwenye kanisa. Upanga wa Bwana umebeba malipo, umebeba ghadhabu, umebeba hasira, unakata, unaua, unaua, unaua huo upanga kwa ajili ya watesi wanaolitesa kanisa usiku na mchana, wanalitaabisha kanisa, wachungaji wanataabishwa. Yesu, huo upanga tembeza, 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 hata wakimbie huo upanga wafuate, hata wakimbie upanga wafuate, waende vilele vya milima, upanga wafuate, uwafuate kwenye makaburi, mapangoni.
utembee, utembee,
Orapako yandarabakora, upanga tunausimamisha kwa kila kanisa. La Kingereka, Kingereka, upanga wa Bwana ukate, uwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kata, kata, uwa kabisa, uwa kabisa, uwa kabisa, hao hao wa kike, wa kiume, watoto kwa wakubwa, upanga wa Bwana, awe mganga, mchawi na mshirikina, awe mshirika au msharika, nje ya msharika, upanga wa Bwana kwenye majumba yao, kwenye kazi zao, kwenye ofisi zao, kwenye viti vyao.
kata, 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 kata.
Oh, upanga wa Bwana kwenye makusanyiko yao wanayofanyia vikao, ya kwamba kanisa hili halitaendelea. Peleka upanga, peleka upanga, peleka upanga, peleka upanga, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana.
Omba, omba, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii hapa mbele, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii waombaji, ongeza bidii, ongeza bidii.
Ropopopo, rapapa, rapapapa, rapapapa, fyeka, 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 ua kabisa, fyeka hao, fyeka hao, fyeka hao, fyeka hao, fyeka hao, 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 hao.
Ndio, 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 ndio. Wapeleke upanga, wapeleke upanga, wapeleke upanga. Omba, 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 omba. Ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza, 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 ongeza bidii.
Huyo bibi anayeketi langoni kwenye kanisa, akiingia yeye ni kuharibu kanisa tu. Achilia upanga juu yake, upanga juu yake, upanga juu yake, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Amen. Twende kwenye lugha ya madhabahu. Mungu wa madhabahu ainuke na kufanya vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Amen. Amen. Sema, ee Mungu uliye hai, ni Mungu wa madhabahu zote, mahali ambako jina lako linatajwa, wanatambua ya kwamba wewe ni Yesu uliyekufa na ukafufuka na ukapaa mbinguni, uko hai mpaka leo. Tunaziinua madhabahu tulizozijenga kwenye makanisa yetu. Inuka Bwana wa vita, kupitia hiyo madhabahu fanya vita na Amaleki. Endelea, endelea, endelea. Taja jina la madhabahu ya kanisani kwako, mwambie Bwana inuka, fanya vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi, kupitia madhabahu hii yake KT Kingereka. Fanya vita na wachawi, fanya vita na waganga, fanya vita na washirikina walio kinyume na kazi ya Bwana, wanaopinga kazi ya Bwana. Inuka madhabahu, inuka Mungu wa madhabahu, inuka Mungu wa madhabahu, inuka Mungu wa madhabahu hii, inuka, inuka, inuka. Omba, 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 omba.
Ropokorabasaka, mwambie Mungu wa madhabahu, inuka, fanya vita. Mungu wa madhabahu, Mungu wa madhabahu, hatukuzijenga madhabahu bure, tulizijenga madhabahu kwa maelekezo yako, Hao kina Amaleki kwenye makanisa, mwambie Mungu wa madhabahu hii, inuka. Mungu wa madhabahu inuka, fanya vita na Amaleki wote, na Amaleki wote, na Amaleki wote. Ropokora handalabasaka raba. Inuka Bwana, inuka Mungu wa madhabahu, Mungu wa madhabahu, Mungu wa madhabahu, ujulikane. Ndio maana Elia alisema na ujulikane, wewe ni Mungu wa madhabahu hii, wa madhabahu hii, wa madhabahu hii. Inuka na wivu wako, inuka na wivu, fanya vita na Amaleki wote, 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 Kingereka, Amaleki wote wanaotaabisha makanisa na madhabahu za Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana inuka, fanya vita nao, pigana nao, fanya vita nao, pigana nao, fanya vita nao, pigana nao, fanya vita nao, pigana nao kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, andika habari hii iwe ukumbusho. Yaani leo ndio tunaandika kumbukumbu. Amen. Tarehe leo ni tarehe ngapi? 29 mwezi wa Bwana anafuta ukumbusho wa Amaleki kabisa. Hautakuwepo chini ya mbingu na ardhi zote za Kingereka. Akifutwa na Bwana amefutwa. Ni kibibilia alisema usimwache mwanamke uchawi akaishi, hata akiwa wa kiume apigwe kwa mawe mpaka afe. Ni kibibilia kabisa. Amen. Na hatapata mrithi kwa sababu Bwana wa madhabahu hii anafanya vita kizazi baada ya kizazi. Hakuna mrithi wa hiyo mikoba ya uganga. Sema ninaamini leo, tarehe ya leo, Bwana mwenyewe anafuta ukumbusho wa Amaleki usiwepo kabisa chini ya mbingu na ardhi ya Kingereka na makanisa yake yote. Leo leo sasa hivi katika ulimwengu wa roho tunaandika taarifa hii. Endelea, endelea, andika, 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 andika. Tunaandika taarifa hii katika ulimwengu wa roho, tarehe ya leo, mwezi wa leo, mwaka wa leo, katika ulimwengu wa roho ya kwamba Bwana anafuta ukumbusho wa Amaleki, ukumbusho wa wachawi waliolitaabisha kanisa, waliolitesa kanisa, waliotesa kanisa, wanatesa watumishi wa Bwana. Kazi ya Bwana inaenda polepole mno. Vikundi vinakufa, wao wanashangilia. Watu wanakufa, wao wanashangilia. Wameloga sana. Sasa ni taarifa mpya ya Bwana mwenyewe katika ulimwengu wa roho, anafuta kumbukumbu zote za wachawi, za waganga, za washirikina, wasiwepo tena chini ya mbingu na ardhi zile. Omba, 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 omba. Omba, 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 futa ukumbusho
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, andika hilo neno, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, mbingu zitambue na ardhi itambue ya kwamba Bwana amefuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu huo ukumbusho wote wa Amaleki na kizazi chake, ukumbusho wote wa Amaleki na kizazi chake amefuta kabisa kwenye uso wa ardhi wa Kingereka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha uihubiri masikioni mwa Yoshua ya kwamba kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena kwenye uso wa mbingu za Kingereka, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hilo neno limetamkwa, limeandikwa, mbingu zimeandika, ardhi imeandika, halitafutwa, hali ya hewa imetambua, pumzi yako inajua kwa damu ya Yesu, na kuzimu inatambua, wachawi wanatambua, waganga wanatambua, wamesikia hii habari, hatafuta yoyote na wala halitaondolewa neno lolote kwa jina la Yesu. Maana watoto wa wafalme tumeandika haya kwa damu ya mwana-kondoo na kwa jina la Yesu.
Amefuta kabisa, amefuta Kabisa kazi zao, uganga wao, uchawi wao, uongozi wao, maagano yao, matambiko yao, malango yao katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Sikilize tena, ndani yangu nasikia neno linasemwa kwa nguvu, ushindi, ushindi,